Give it up for Pabblo.
Nafaa tupate applause nini?
As much as industry yetu manzee ni noma, aliamua manzee kukame up na hii shit yake na the guy is pushing. Manzee ulikuwa KBC hapo last, ndio? Waethiopia bro anakuwa na matako bro.
Buda, kila pale kuna nyasha Afrika.
Ah.
Ah.
Nilikuwa na ile perception ya hawa si foreigner
Hapeani kitu.
lazima tukuwe na
Muguchu.
alafu pia
Alisema mafare na mazee hao kitabu ume bro.
Lazima kijana kuwe na muguchu.
Lazima umuonyeshe guap.
Wewe mnasikia watu wa mtaa vile mnafanya wasee.
Mazee
Msifanye wasee watoke mtaa. Uli kijana mbigi sana.
Wazee walifanya boys akahama ikabidi.
Fanya boys akahama mtaa.
Hii industry yetu sio rahisi. Industry ya music, entertainment.
Kwanza Kisumu.
Kwanza Kisumu, ukiongezea ni Kisumu buda.
Kwanza Kisumu si rahisi. Ukiongeza ni Kisumu umemaliza kila kitu.
Napenda nyash.
Is another episode of UPUZy Corner. Manzee tuko na mgeni.
Yeah, manze, tuko na mgeni manze.
Huyu sasa ni celeb, huyu hata sio mgeni. Sasa hivi tumeanza manzee kwenda.
Mkuu, anaitwa mtukufu ama mkuu?
Tumeanza kwenda another level. Huyu ni mtukufu.
Kweli kweli
One and only Pabblo with a double B.
kabisa.
Ama wacha wewe piga introduction.
Manze,
Unajua kuna ile pia mtu akipiga introduction anakuanga meka manzee ma wait kwa ni yake intro zake.
Yeah.
This is the time bro.
intro like unajisema, si ndio?
This is your time. Saizi manzee waambie anything manzee, bora wakufuate. Si tuko na consistent ama niaje?
Ambia wakurugenzi kitu.
So
Bana, majina ni Don Pabblo. Manze jo, Cartel ni mmoja, si unajua?
Mjambo.
Lyrical Cartel pale unacheki. Spelling manze ni DONPABBLO manze jo.
wakupate wapi?
Mi sitaki msee ana misspell jina yangu manze. Unacheki?
Waiandike vile inafaa manzee.
Bana, unacheki?
Hebu wape hiyo spelling na uongeze sauti.
Nilikuwa kusema anti na anti. Cheki. So DONPABBLO manze jo, kila handle man utarigate na hiyo jina man.
Uko hadi Twitter, TikTok.
Niko Twitter, niko TikTok.
Who dancing TikTok?
Mi wasi mind.
You mind?
Mi kani niko kwa world yangu bro. Mi najipa man.
Walai.
Mi najipa bro.
Unajua manzee mimi nakwanga apart from manzee ati nimekuita hapa, mimi nakwanga follow yako. Unajua kitambo nikuita hapa, lazima naangalia watu wameekelea weight kwa kazi yao, magete. So kuna msee niliona amecomment hapo manzee ulipeana performance nyingine heavy.
Shukran.
So nilikuwa natamani kwani hizo video utupei buda. Nilitaka kuona how heavy it was. Unajua kuna ile manzee leo manzee una control crowd and stuff, magete.
Kabisa.
Kuliendaje hizo video unatupea lini?
Ni kama basi spelling ya jina ndo mlikuwa mnaandika mbaya.
Kiaje? Kwani hiyo video ulitoa nje?
Ziko kila mahali.
Hiyo video ziko?
Ziko kila mahali. Ziko YouTube. Kwanza kuna ingine nimefanya juzi. Iko pale YouTube, like it's like 1 week sahi. Like dope, inaitwa Kidi Watch Party.
Manzee.
Unaweza ndo icheki pale, ni performance ilikuwa dope.
Mimi nimeonanga hizi ma short clips zenu umekwanga ukipost post na wasee nini nini.
Oh,
Ya kujituma kwa street hapo hivyo.
yeah, manze.
So we ni dancer, unaweza ambia wasee we ni dancer.
Kiasi tu, place tu siwezi dance ni bafu.
Wewe uko bafu. Wewe dance kwa nini kwa bafu?
Nitateleza bro.
You don't want to trip, man.
Manze.
Manzee, nuski hapo sasa kwa bafu ndio mimi naweza dance mbaya. Kwa bafu peke yangu, you get?
Wala. Kwa bafu maybe dance na msee. Ukiteleza na kushi.
Nikushika.
Dogo tu.
Ay, mimi shida na kwa nimedatingi watu wa pienga. Hawezi nishika hii mwili. Waza shika hivi tena kwa kudedi tena.
Hizo.
Je, story ya mtu kushika, wewe ni anyashi guy ama boobs guy mtu wangu manze. Unajua tuanze kuchambua tu manze, isiko watu wanaona tu msanii, washangae tu kwa nini huyu msanii manze ni mtu wajue watu wanaku approach, una get?
Napenda nyash bro.
Wewe ni nyash guy.
Lakini kidogo pia mbele ikuwe sawa, unacheki.
Lakini we personally we ni nyash guy.
Hapo katikati zote tu zikuwe tu balanced kiasi, but nyashi
Na balance ni kusema nini? Unajua nasikianga ati hao watu kwanga blessed na jam unless manze uchape BBL. Jo story ulisikia story ya Vera Sidika?
ya juzi ya sijui boobs party ama
Alienda akacheza manze akaongeza boobs hapo. Huwa mkusikia story?
nini party ingine juzi ya boobs party. As in nilikutana tu nayo like but si pay ati si ati ni aje si story.
Hukuiangalia deeply. So unafeelije, unafeel aje kuhusu men na waliattend hiyo nini? Ni okay. Unajua ilikuwa wakati nikupeleke through it.
Kama huku unajua. Denge, acha niite Denge. Sio unajua huyo ndio mama saizi ameweza hapo upande wa Nyasha. Sasa umesema ni Nyash guy. Sasa hiyo story ya mtu wa Nyash unafaa kuwa unasikia, unafaa kuteka attention, get eh?
Walai, walai.
So huyu dem nasikia alienda akafanya surgery ya boobs. Kuziweka mazizi endelee kwa BA, mazizi baki zimestunya. Eh? Nini nini. As much as mazee ni mtu wa Nyash, hapo mbele pia akwe fit.
Kwetu
So unajua after ameenda kufanya surgery and stuff, akaamua ku host party ya kulaunch ile kuonyesha wasesa kitu manzee na vimejipa vimejitengeneza.
hizi stuff.
Akahost party. Sasa kwa hii party, apart from madem kuja, so unajua party kama hizo ni za madem definitely. Party za watu wanaenda kulaunch stories za boobs and stuff, ni party za madem. Kwa hizo party kuna wanaume walikaa.
Madem.
Mwacheke. Una feel
Check, check, walileta madem wao ama walikaa mko?
my friends too, so unajua Vera Sidika and stuff, unaweza leta my friends.
Zi, like hao machali unasema walikuja kwa hii.
Hapo sasa tuwezi jua, tusiwatetee. Unajua ukianza kusema hivi ni kuwasafisha, hataki kusafisha. Tunataka hii kitu tuze clean vehicle.
Toke venye iko.
Manze.
Nichapie nasikia.
Una feel is it right as in ilikuwa bie?
Zi, man.
Hafai kwa attend vitu kama hizo sasa.
Man, man. Kama una support real, si like okay, bro, like tuna do natural, unacheki. So ukianza ku support vitu zingine inamaanisha unaweza fake.
Huwezi date them ana do fake stuff.
Azi.
Ah, for real bro.
Azi, ji.
Ah.
Si hivi.
Mtu hadi mtu amezifurisha.
Umesema wewe unakula organic product.
Natural peke yake.
Organic product.
Hiyo kitu
Vitu za chuo, vitu za chuo.
Umesema natural salt ndio unakula.
natural bana, ikuje na nini?
Udai fake life nini?
Azi, zi, zi.
Sasa acha nikuulize.
Juu.
Aju?
Juu unajua itafika point fulani lazima kuna side effects ya kila kitu.
It's assuming alispend pesa yake akatengeneza ile perfect.
Okay. Hii pesa ikiisha.
Si alitengeneza mara moja na pesa mingi, sasa ikakuwa sawa.
Sio tutashughulika.
But
Oh, we kwako unaogopa side effect.
azi,
Kama sio story ya side effect, kama mtu na hizo nyashi zile zimetengenezwa. Kama kuna story ya ataanza kufurahaga ama nini.
azi, check, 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 check. We nikikuuliza, ukifinya kitu unajua hii ni real, na ukifinya kitu unajua hii ni juala. Ni gani utapiga?
Ai, hizi vitu unadhaningi bro. Unadhaningi hiyo kitu kuna difference ukiguza?
Kuna difference.
Kuna difference ji.
Ai!
Kuna difference.
Nikaa tu dem anaenda check,
Hakuna difference buda.
Ukiguza kitu real na kitu fake unajua tu.
check, check.
Hata ukienda sokoni, ukienda ukichambua samo, unajua tu na ni fake na ni origi.
Nikaa tu dem unajua hii nyanya.
Unaelewa? Sasa ni wewe ndio una decide tu.
So, acha nikuulize. Unadhani ziko na different feeling hizo zenye zimeongezwa juu? Mi nadhani wanaongezanga tu fats hapo ndani alafu zinafura, so bado ni ile tu nyama.
Lazima ziko na difference.
Unafeel?
Nikaa tu
Kuna kitu different hapo hivyo.
acha nikushow. Nikaa tu dem fulani, dem mwenye anaenda gym, dem mwenye yake ni natural. Utafeel tu kuna mimi utafeel hii side ingine ni ngumu kiasi fulani.
Hii sasa ingine imekauka na ingine kwa soft.
Imekauka fulani.
Talking of the gym.
But hii ingine kwa jelly, unacheki?
Jeli jeli.
Jelly jelly, unaona di stretch marks.
Haina inacheza cheza tu hivi tu. Ikiwekwa hivi kwa zami inacheza.
Talking of them wa gym, unajua as much as wewe ni nyash guy, I'm sorry kurudi huko. Poleni, mnisamee hapo hivyo eh.
Bora
I'm sorry turudi huko. So talking of nyash guy, eh. Unajua mimi nilikujanga kurealize as much as ama dem wanaendanga gym bana wanakujanga wanakuanga fine. Unaonanga wameanza kuwa curvy. Ni matako zao huanga ngumu. Manze matako zao huanga ngumu bro. So unaweza prefer matako ndogo na soft.
Wala.
Nyash of course. Ama bigi na ngumu. Bigi na ngumu bro, eh?
Kwa nini mawe?
Bro, mimi nimekuwa kwa hiyo hii set ya na manzi umeangalia au madem siku hizi watu wana post post au madem wa gym, una get? Au watu kuanga curvy bro, au mademu kuanga curvy as fuck. Sasa nilikuwa nimerealize haya pia miacha ni antante nipate kangu. Matako ilikuwa ngumu
Haichezi.
Ndio hiyo.
unachapa hivi ni pa pa inastunya pa.
Mara jamu.
Ndio hivyo.
Haisongi man.
Songi mwana.
So unaweza prefer gani though?
Sasa si jelly bro.
Jelly iwe ndogo lakini cheza cheza.
Jelly.
Vile inafaa.
Check, so unaona ukiapply action unakuwa reaction.
Action kiokara lazima uongoje reaction.
Sasa tuko hivi na iko hivi.
Unashika kitu na haisongi. Ni kama unapiga ukuta.
Haisongi man.
Man, sorry niende mjengo.
Pa!
So mi finding unaona wasi wanganga pole pole, go wasi wa finding funny sana. You get hiyo design, you know, yeah.
Yo baby.
Nakusikia
Okay. Hawa sasa imagine point. Unaweza pata, unajua hawa sio bongaga hivyo pole pole azi kama wewe. Kama wewe.
kama mimi.
Hawa sio bongaga hiyo pole pole. Unajua wase wengi kwa wanakuanga na ile stereotype, wanajonga hawa sasa bana wao bongaga tu pure wisdom. Pure wisdom. Si ndio? Most of people, time mingi huo bongaga watu nyamaza, si ndio? Kuna ile watu kupeanga time but sasa hebu bonga. Ukianza tu you know, yeah. Guys. You should keep quiet. Sijui hata wakusikii pia, okay? So hakuna kitu noma mazee, unaongea mazee pole pole alafu kio story unapeana mazee ni uongo.
Ni
Talking of that, kuna story imekuwa ikiendelea mazee. Kuna watoi hapa wa high school bana. Hawa watoi wamevuruga. Umesikia story? Ni kwa sababu nilikuwa nakuuliza kama hao watu wanakuanga kwa social media and stuff kusikiza hizi ma trends and stuff. Kuna watu wameharibu vitu manze, wameingia kwa basa wakabomoa sijui safe, wakachukua over mita moja wakaingia ili pale walitoa gases ni wapi ya kupika chapo?
Waliingia kwa mamode, kwa nini, kwa ma cribs za mamode wakaanza kupika.
Sijui Litein Boys.
oh, like
Wakaanza kupika bro.
Hujasikia story pia, usiniambie hujasikia story.
what,
Huh?
actually kitu funny ni mi hupata hizi story in bits. Like tuseme leo napata huyu msee ako kwa jikoni venye mtu amesema. After 2 days una scroll tena, huyu msee tena amechukua mita, unaona?
Basi unasikia tena waliendesha basi.
So kama saa hii ndo nimesikia sasa hiyo mita.
Huku umesikia mita, ulikuwa umesikia story gani na gani?
Sikuwa nimesikia mita. Nilikuwa nimesikia chapati, sijui wanapika chapati mahali.
Manze waliingia sijui ni jikoni ama waliingia sekta mamode.
Walikuwa wameenda kwa place mamode wana, kwa nini mamode wanaishingi. Choma wana stay.
Wakachukua gas. Mimi unajua mimi nilikuwa nauliza walipata wapi time.
So wameenda kujipikia bro.
Unajua chapo, unajua kwa ugali, bro, ugali unajua unaweka maji.
Bro, ilikuwa ni bro.
Weka tu maji.
Unaweka maji, ugali unaweka tu maji unacha ina boil, unaweka tu
Ingine unakanda.
Ushaikuwa high school strike imefanyika ya shule, hadi shule imechomeka.
unga tuko. Shule yenu watu wale strike.
Like kwa sababu za strike like hata 3 hours. Na bado inaendelea. Ni kubaya yani. Yaani mamode wametoka siaka.
3 hours na unaweza pika chapo. 3 hours.
Na kupika hiyo chapo kukanda unga yani ni teke teke kitu 30 minutes.
Walai.
Oh, strike haichukuangi ati kitu 20 minutes, 30 minutes.
Ah, ati ay ay zi.
3 hours straight watu wana strike mbaya. 3 hours tunapika chapo hadi tupike chapo kaa 30.
But I think walienda Friday. Friday maybe, si unajua Friday most of machuo zinakuanga mastaff wako meeting.
Walikata tu wasiwatch game ya EPL mazee.
Time wanapika, ilikuwa weekend, ilikuwa weekend.
Manze nasikia kuna game walikataza wasiwatch manze.
Ilikuwa ni weekend.
Lakini 3 hours kama umesema strike inaenda 3 hours bro.
Bro, strike inaweza hata 3 hours hata.
3 hours tunapika ugali, tunapika chapo na nyama bila viva.
Hata wana bro, strike inaweza kuwa kwa chuo hadi waite masanse.
Hadi unaosha vyombo. Hadi unaosha vyombo.
Mimi nashangaa wakuita masanse kwani?
Sina kwambiaga inaweza fanyika, inaweza kuwa hadi waizo control.
Ama wewe pesa yako unataka kuspend.
Ma villages wazi control wasee ama hiyo au walimu wazi control juu saizi hadi ukawe ni mwadu unawekwa
Check na sasa.
Unapigwa mbaya.
viboko. Vibaya sana. Kwanza ni mtiaji.
Kwanza upate wewe ni yule mtiaji. Umepigwa mangumi za kidevu hapo mbaya.
Inabidi umeflee, umeelewa? Umeflee juu saizi ni kubaya. Hakuna mtoto anakutambua.
Nasikia kuna boys fulani pia alikuwa amenao hapo manze madrive, alikuwa na driving skills nini nini.
Mbaya mbaya.
Akachukua kifungu, akachukua basi. Hapo hata na kifungu. Unajua hizi vitu tuna watch, by the way, si hufanyanga stories za mamovie pia. Hizi stories za watu wanaona wa movie tunagonga hapo sideway. Pa! Unapata waya zingine tatu unaguzisha.
Kijana aliguzisha.
Next minute alikuwa na hapa hivi kwa field.
Amebeba raundi.
Walai, alikuwa amebeba gang manze, ni maraudi hadi fueli dead.
Na maboys.
Check na sasa mimi swali yangu ni hiyo tenje ilitoka wapi? Hiyo kurekodi.
By the way, huku kwanga na tenje ukiwa chuo.
Ah, si unajua ile
Huko icheza na tenje tu ati uko na tenje fulani as a form 4. Wacha nisi assume mimi nilianza kutumia tenje nikiwa form 1 huko form 2 chuo. Juu niliona guardian wangu ako nayo, nikasema walai narudi na yangu.
sasa mimi nilikuwa day scholar.
Ulikuwa discord, so ulikuwa unatumia tenje daily. Ilikuwa kadeila huko kwa tenje.
But imagine hiyo pressure ilikuwa inanibeba hadi nabeba tenje tena.
Bado daro. Chini ya maji hivi huko kwa.
Juu unajua
So ulikuwa unabonga na wase wa gani ukichat?
sasa
Juu obvious ukiwa daro, mamori wako wengi ama ulikuwa ni wale umegrow na mamori wako ni wabigi wako.
kitu kaa hiyo. Alafu pia unajua mimi sikuwa na sita. Mimi kama ni nice kawe ni denge. Mimi ni nice na umeni judge. Nayo man.
Huku unaachilia. Unaweza take, kuna kitu niliulizanga last time. Niliuliza nani yule? Okay, wewe kitambo give up kwa demu mwambie manze fuck. Fuck off manze, eh? Unaweza take how long ndio useme sasa udem manze? Unaweza kelea kazi for how long before you quit? Quit hiyo story mwambie kaa bana, kaa unitaki kaa.
Depending on bidii yangu nitajua Feedback by one day.
Ah, kwani wekelea kazi inatoshana aje?
Unasema wewe yani tu siku jamu tu.
Hiyo 24, hiyo before 24, one day in 24. Hapa anacheza na 20 hours bro.
12 hours.
Ikifika 23 bado hii kitu sio yangu wala.
Yeah.
Umesema before after one day umeshajua hii kitu iko side gani.
Ni real ama si real?
Yeah?
Iko hapa iko hapa.
Lakini unaweza si.
Azai bro.
Unajua kuna mafans wangu wanakujua. Huwezi si, huja si. Bro, mimi nasemanga a win is a win bro. A win is a win bana. A win is a win.
A win is a win, man.
So huwezi si.
But siwezi
Haujafika point una simp.
kitambo.
Umesema ushawahi, si ati umewahi. Ushawahi.
Umesema yako ilikuwa chon time manze, ilikuwa chon time.
Tene.
Saa hii hakuna kusimp na simp.
Siwezi wachocha, siwezi wachocha. Nimewahi na
Siku hizi simp. Hata ukipata your type unabonga na yeye, una make sure if ni 20 hours you do feedback before 20 hours sibongi na wewe.
juu niko na vitu zingine za kudo, unaona. Unacheki juu si wewe tu una
Making story straight.
straight.
Kuna kitu tunabonga na wewe hapa hivi sana.
Yeah, juu unataka nini? Unacheki. Juu si wote tunajua tu ni nini tunadai.
Hakuna kitu tunasaidiana.
Tunadai tu the final end product, unacheki.
So
Nisikie fiti, unisikie fiti.
unaweza ambia dem direct manze, mimi astaki tuanze kusumbuana hapa stories za date. I wanna lay you.
But unajua kuna zingine pia lazima ufike bei kiasi.
No.
But sasa usiku.
Unafika bei design unainunua ama unampeleka mafo. Ah, umeinunua?
So unacheki iko
Ah, ngoja before the leg umeinunua.
unajua kubuy, kununua iko in different forms.
Okay, sasa kuna ile kununua, kuna hii kununua kila mtu nunuanga ile design na mama dem ni wako. But unainunua in terms of manze, huu dem manze, unapiga tuseme Pudesh unapiga Monday, Wednesday, tata tuseme Sato. Lakini hapa katikati buda, umespend, umenunua ndula, umenunua sijui nini, umenunua makeup kit, umeshuka nywele.
Unajua mimi husema
Hiyo unajua unanunua, lakini sasa ni indirectly.
buy indirect.
Na kuna ile manze unamwambia, wewe.
Haichukui.
Unajua kuna bo, mimi niko na do na niko vibaya. Unaget? Chukua hii dawa, hii bob, nifanye mambo yangu.
Oh, hiyo naiza azi.
Hautanunua hiyo? Ni confidence hauna ama nini? Juu nasikianga hiyo ndio ina work siku hizi bro. Siku hizi hataki ku waste time bro.
Haraka haraka tu.
Niuzie bro.
Faster quickly.
Si wewe unajua kwa nini nimeleta hii story? Jamaa ana time amesema yeye ni one day.
Time na anaku saizi.
So hapa tuna work na story za anaku time bro, Niuzie, kila mtu afanye shughuli yake man.
Unapewa kitu iko.
Okay, mimi najuanga dem lazima umtreat fiti, unacheki. Dem lazima umtreat fiti.
Unadhani how much you may spend ku treat them fit? Hiyo ya dem lazima umtreat fit. Umeispend ngapi ili unasema nani, huyu nilispend mingi wala huyu angenimada. Ngapi mingi umeispend ukafeel hii nimespend mingi kwa dem?
Bye.
Ngapi hivi? Ah, unasema ai ni kani mingi.
Unajua mimi spend na mdomo bro.
Au spend na mdomo, au itoi in action.
Amen.
Wewe ndio nitakununulia ndula wewe ya Gucci wewe.
Like mi ukinipatia tu sema maybe few minutes na dem. Kana mdai ndamwahi tu.
Ndio nimekuuliza do ngapi mingi umeispend kwa dem? Unasema manze fuck, manze fuck this money. I need this bitch.
I think the
Ukadrop hiyo do manze hata kama unamnunulia handbag bro.
most around 8 hapo.
Ne? 8 Gs. Ulinunua nini hiyo? Sasa ama niache bro, sasa tupeleke na rada.
Atupeleke na budget.
Tupeleke tukatie hii 8 Gs
Atupeleke na budget.
Okay, huyo alikuwa foreigner.
iliangukaje? Alikuwa foreigner. Bro, umegonga white pussy.
Alikuwa Muethiopia bro.
Wewe umependa.
Wa Ethiopia ni wa white bro.
Buda ni foreigner.
Ah, ngoja, ma Ethiopia color yao, skin color, wanakuanga white ama black, brownish.
Ni brownish.
Bro, apart from umeipiga white pussy.
But darkish utapata darkish
Alikuwa
Bado.
kiasi.
bado.
Sasa turudi kwa humo Ethiopia. So uli spend 8 Gs.
Yeah,
Kwa nini juu alikuwa foreigner ama kwa nini alitaka vitu expensive ama? Hebu tu break it down. Unajua pia sisi tunataka tu spend do kama hizo bro. Bro, ume spend ngapi kwa dem?
Mimi
Highest ile mingi sana ukasema what? Hii angeniua.
okay, like kule de
si spend mingi. Kiasi tu.
Ngapi?
like kule
Mingi sana nataka ile mingi umespend.
Kiasi tu kapa mbili.
Kama mbili.
Kawalembe.
Unavuna tu break ukijara hata feel used manze. Hata feel used man. Hebu consider man.
Kapalembe tu.
Huyu hata feel used man. Eh?
unacheki pa 8.
Ulitumia kapa 8. Hebu tu break it down.
Do mimi nimetumia mingi. Kwanza tu break it down ya yako nikuchapie yangu.
Okay, udem tumepatana na yeye ilikuwa somehow music
Music Fest.
yeah, but ilikuwa jiji.
Jiji.
Music audition.
Oh, music audition.
Yeah, music audition.
Oh, ulikuwa umeenda audition fulani?
Hizo side za hizo side za Kisumu, si Kisumu, Kenya Culture Center.
Oh yeah.
Kwa hivyo sasa tukapatana tuko kwa the same segment yani unacheki ni mimi alafu ya
Yeah.
nikacheki mimi unajua na nilikuwa na ile perception ya hawa say foreigner
Hapeani kitu.
lazima tukuwe na
Muguchu.
alafu
Alisema mafare na mazee hao kitabu ume bro.
Lazima kijana kuwe na muguchu.
Lazima umuonyeshe guap.
pia kizungu yangu pia si ile unaona kizungu yangu
Si ile clear ile.
Nile kutoka Udhumo.
Kisumu yao ni deadly.
unajua wale
Mawaethiopia bonga Kisumu kizungu safi.
Ai.
Mimi nilisikia Kenya tuko
uweze
Zai Kenya
rated bana kwa watu wanabonga kizungu ingine safi sana.
so tuko mbele.
Kenya tuko top.
Tuko top, ngoso yetu ni deadly, si ndio?
Tuko top, tuko top.
Mimi najua Wakenya bana, ukipata Mkenya anabonga ngoso deadly.
Fluent English.
Watu Wakenya ubonga ngoso deadly bro.
Deadly.
So ngoso yako ulikuwa na trip trip ukaona bana pesa ikuongelee.
So
Ukisema uongei tena bana.
Uongei ubongi.
Mimi si bongi bana.
Young Don, Young Don manze.
Nabonga nini? Nabo young do pesa igonge.
Young Don manze. Ni nini? Sidai kubanja.
Nitashindaje nime struggle. Mimi ni struggle.
Ai, siwezi struggle.
Mimi ni struggle.
Siwezi struggle.
Eh?
Unajua mimi nabonga, nasikia tu pardon, pardon, sorry, sorry.
Ukasema sasa ubongi tena.
Hizo ni utiaji.
Pesa sasa ionge.
Hapa kuna barrier. Sasa nikamua tu acha actions zibonge, unacheki. Kama huwezi bonga acha actions zibonge.
Sasa action sasa ilikuwa action sasa.
But sasa una act na akili brain.
Brains pure.
Sasa tuna si pia ki actions. Sasa sinampeleka tu hapa hapa. Unajua sasa jiji manze kuna venye standards huko kiasi.
Pia lazima utoboke tu.
Utoboke tu.
Alikuwa keki ama bro, nini ilikuvuta sana? Walikuwa na nyashi.
Buda.
Wa Ethiopia bro na matako bro.
Buda, kila pale kuna nyasha Afrika.
Lakini mimi naamini ya Kenya.
Buda wala se wewe ndo tu wala se.
Wewe. We mbembetea, tembea tembea buda.
Tembea buda. Wala se.
Tembea nyake.
Wa Ethiopia wako on.
But Kisumu kuna nini mabompa.
Cheki.
But unaweza tembea.
Ya Kisumu ni big tu, ya Ethiopia imejipanga, ya Kisumu ni big.
Ya Kisumu ni bigi. Imejipanga. Ya Kisumu ni bigi.
Alafu pale unaweza hesabu nywele kwa forehead.
Ukisa
Oh, ni wale wako na tunywele nywele zingine soft soft zimelala.
Unaweza hesabu. Unaweza hesabu 100.
Huyu yenyewe alikuwa kutoboa.
Wewe.
Ka ungelenga bro, ungetewa dhati.
Alafu sikii imefunika macho ya huyo denge. Kwa kicha ni ngumu ngumu tu.
Unaiona tunywele fulani na farthest end huko ya.
So kitu nilikuwa namaanisha ni like
Uli hit.
Lazima utoe hiyo
lazima.
After how long?
pesa ukose kuhit.
Ilikuwa
Hiyo day.
Mi 8K bana nikatae kuita tunapigana.
ile naye due to kutochafua rada pia tulikuwa pia nini, so ili take around one week.
One week. Si umespend. Ama hii 8K ni after hiyo one week ndio ulispend 8K.
Yeah.
Sikuwa naongelea hiyo. Mimi nataka atago.
Atago.
Atago. Ile nimespend 8 Gs mara moja tulikuwa tunakula hivi. Dema ameoda oda mazee nasikia nimespend 8. Hii 8 Gs ni hiyo after one week. Hiyo wiki yote ndio ulispend uhiti kitu.
Ni
Ndio ilikuwa 8K. Ayo ulijifinya bro. One week si amejifinya. Juu hiyo ilikuwa mbana. Sema per day one week, sema kila day ukispend thao, hiyo 5 days ume 8 day 8 day.
Azi sasa amuonani kila siku. Amuonani kila siku.
Oh. Lakini hiyo day umeona ndio umespend kama thao tatu.
Lazima tu ucheze pia ni kama auidai na pia niko naidai unacheki.
Niko na idea
Sasa tuko desperate unacheki.
Ni kumpiga psychological war fulani hatari sana.
Ndio hiyo.
Inabaki umepewa tu bila kutisha kwa zile azi I no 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 I no.
Bila so
Kumbe deep down bado unadai kusugua hiyo kitu kabla di fucking.
unapata enda kudai.
So ka take 8 one week.
But that, kulingana na swali yako, I think the highest my spend ni maybe 35.
35. Hiyo ilimpeleka Swimona kumpeleka KFC hapo.
Iliniuma.
Ilikuuma mbaya.
Ulikuwa umetoboka kiutiaji. Ama ulifanya nini man?
Unajua mi another thing na feel mademo anakuanga expensive Kama una date dem mwana anakunywa pombe bro, uko in trouble. Imagine kusatisfy dem anakunywa pombe.
Eri unajua eri denga na choma. Eri denga na choma.
Hiyo ni chwani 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 kwa pesa.
Eri denga na choma uko unapiga budget ya niche niche ama kio kio,
Walai,
Kani kiforeign, ikienda sana tuchwani.
unaelewa? Kama ni kiforeign kio. Juu ikienda foreign sana
Tuchwani.
yo, ama tusote.
tuchuane ama triso, unaelewa?
Upate wakongo buda.
Upata wa Kongo buda
Saa ngapi utanunua Martell?
alafu na usikii utiaji ni gani?
Tenga, matenga zinabonga.
Nguna pesa unamuuliza unakunywa pombe gani? Bro, akupeleke kwa wine.
Martell.
In fact, hata si hivyo unachukua brand zingine hujaisikia wewe.
We bro, ama kuna madenge mengine in fact unasemanga kunyangi spirit. Bro, na unajua spirit ndo place maboys wana thrive, unaelewa?
Ah, kunywa chai. Kunywa chai.
Ndo place majenzi wana thrive, unaelewa?
Hapo unaweza survive kiasi.
Ma spirit, unaelewa?
Hapa tukienda sana whisky kidogo tuguzeguze.
Sana whisky kidogo kusipo kutarajiwa, unaelewa?
Unajidanganya kiasi.
But sasa denge akaanza kukupeleka place. Unajua anakuambia mimi sikunywangi hizi pombe aina spirits na whisky. Mimi nakunywa wine.
Sasa ukikuwa serious sasa na kudate utaget awe na unasikianga akakunywangi pombe.
Upate mwenye anapiga shang.
Bas. Unajua ukispend 35 umemuua, mtu akunywi pombe 3500.
Low budget.
Ai, huyo anakuwa anakuintroduce kwa wazazi next minute. Next minute.
But ule ni kama alikuwa anapenda tu food na hiyo unacheki.
Lifestyle fiti.
Tulipatana kwa club.
Ulipatana kwa club?
So
Ndio ilibidi za 35 itoboke dole.
Ilibidi.
Ulinunua pombe?
Asi ilikuwa tu sijui yeye alikuwa anakunywa pombe Guarana. Nikasema hapa ninamrudia.
Guarana za kutoa time kupata mwana kunywa kama maji.
But sasa unajua Guarana kwao inawashika mbio.
Kwa hiyo nawashika teke.
Oh.
Mbaya sana. Manguna guarana hizo ma soft drink zinakonga zimevuta vuta madenge. Mbaya sana. Unaweza dhani ni simple lakini kwako unaweza dhani inaweza kuwa ni
Alafu kuna but kuna matanka pia.
matanka. Matanka nilisha hey!
Umeangukia demnitanka.
Buda.
Kwako. Na inaweza kuwa mbaya kwako.
Yaani cheki tunatoka kusikiza heavy.
Yeah.
Tena nasikia nimeitwa mahali tena.
Na amekunywa.
Na ni saa 9. Na ni saa 9. Ah, rada ji.
Hiyo huo ondokeanga tu. Hakuna story unampea time.
Azi.
Unasema you ain't my type.
Wezi.
Wewe sio wangu.
Napenda sherehe lakini zi.
Ulisema mama fans wako, ulisema wewe ni msanii, si ndio?
Yeah.
Ushaenda kwa klabu gani hapa Kisumu ukapata like ni nasty as fuck, unaelewa? Yaani hata ukiperform yani madenge wana kuna madenge wana strip tu hapo dogo dogo always.
Oh, anajipa. Always.
Nisema hii always ya Kisumu hii hapa hivi.
Always ndio umerank na story ya madenge.
Haimaanisha azi according to
Gazin club gani iko na mabademu unajua?
Like umeperform yani like madenge
Hii club nayo iko na mashori.
unacheki madenge wamejipa yani.
madenge wamejipa.
Like always. Mini daba.
Daba.
Ai, daba nimeenda bana nikapata masponyela bana mademu unaenda kusuka huko bana unaenda kusuka dem dem anakaa
Mabadis kiasi. Yeah. Internationale.
So daba pale.
ngumu. Juu ana target pia do, ana target do fulani.
So
Yeye pia kwa hapo wera.
Ako hapo wera manze, haezi kuwa ati amekupea punami.
According to life.
Ai.
So okay, make sure ume overturn your shit. Pita na.
So umerank first number 1, tuanze number 1 mpaka 5.
Mbaya sana.
Then umerank iko na mademu. Yaani hii ni club iko na mademu
Number 1.
Yaani club iko na
fine.
Oh, madenge 5.
madenge fine.
Fine ili ukiingia manze unapata hasa ni makeki.
Yaani ukiingia tu dhumo yani, msaki ingia tu hivyo dhumo yani, yaani tu hii bukla.
Enda hii club kama unataka mademu, enda hii club.
Yaani wewe ushai perform hapa unajua tu hapa ni excellent.
Number 1, the place. Number 2, Black Pearl. Number 3, Alleyways. Ah, si Alleyways.
Number 3 umesema
Hadi number 1 umesema ni?
The place.
Oh, the place.
Yeah. Number 2, Black Pearl.
Number 2 Black Pearl.
Black Pearl. Number 3, so ukitaka masoshe nini, ingia the backyard.
Dabasa ndiko na wanakorado.
Number 4. Tumesema tunafika 5.
Number 3 na lazima utoboke kiasi.
Daba. Na daba kuna sijui ati
Hakuna.
Hakuna shortcut mazee hapo tu
una sijui. Hapo ni place.
Take.
fungua roho, toa pesa, toa pesa.
Hapo wanauza bia kweli. Hapo wanauza bia.
In fact, take.
By the siri na kwa bia.
Daba pale wanauza cocktail.
Siri.
In fact, bia wanakulizanga bia wakiangalia chini, unataka bia.
Kuna bia kweli? Wanaangalia chini. Unataka bia?
Juu bia wanajuanga ni chesa.
Hapo amekumada.
Chesa. Like hiyo ni place yenye kaki ndo zinabonga. Hai, naona nimeitingisha kiasi.
Umesema alafu
Washabonga. Take my number. Unacheki.
Mi imagine
Watu wako hapo ni watu wako decent, wako simple, wako unasa kwa high class.
Like class yao tu. Okay, no, so wako tu simple.
Si kama wase wako huku The Place, Black Pearl.
Baada unaelewa
Ndio watu tofauti tofauti tofauti.
Unajua mimi husema kuna wasee wanataka kutusha wako nayo na kuna wasee yao inaonekana iko unacheki. So wasee wanataka kutusha iko
Wewe uendanga daba.
Wase.
wasee fake.
Usife.
Au endi daba ya place.
Wewe uenda the place.
Tuko na Hennessy pale.
Wanaenda Black Pearl.
Tuko na Hennessy pale. Lakini msee buda unacheki dem manze umemshinda hadi miaka. Amepark Benz yake fulani pale nje.
Wai,
Bana pale bana pale unajua bro, kwa nini nimekuuliza hivyo?
Sahi mademu wengi wana spin bro. Siri ni gani?
Pale hivyo kuna disa nimeenda pale Mega City. Nimedonjo hivi, nimeenda kwanza kwa boys wangu kumpigia shout out DJ.
Wallahi.
Nilikuwa tumeenda kupiga shughuli yetu moja mbili, unaelewa? Nikapatana pale na nguna ni Yankees bana.
Ana spin.
Alafu pale Lembe zi ameka kwa table.
Oh, haukujua.
Ameka Hennessy hapo na anasoma tu magazini yake dogo dogo.
Na ako peke yake.
Na tu solo na kuna Hennessy, imagine. Na, yani ako na Hennessy kitu watu wa forex wanagather.
Na yeye ako loso, hakuna mtu analipa hiyo bill.
Ako solo, imagine ako solo.
Na unajua ni simu moja ni kaa 9 Gs.
Ako solo, imagine ako solo tu amekaa tu hivi. Na tena hata ana pressure, imagine ana pressure.
Mimi nimeipata.
Ndio maana nilikuwa nakuuliza hiyo place inakuanga place ya kishopa,
Oh,
Unadhani nikitarget mama hizo area mamokoro wingi angapia ama ni mabuda tu na wameleta mawasupa.
unaelewa?
sasa maybe utembee bro.
Hakuna mamokoro hapo.
Pale umesema pale
Like unajua sishindangi huko.
Lakini sina nimerealize hiyo place wamekupea magigs mingi, as in
Magigs umepiga magigs
Oh.
nimerealize wamekupea gigs mingi ndio sababu like unajua hatukuulizi hivi ati juu tunajua hapa ni tunajua kuna mabukla hiki Kisumu umeshika.
mingi nini nini. Hatukulia hata hatujui. Unajua ni shughuli gani unapiga? Hapa Kisumu umekashi bro.
Tunajua kuna club hizo umeweka kwa mfuko.
Unajua choche.
Wala.
Hata hujatuambia bukla ya nne menye umerank.
Kwa mademu.
Kwa madenge tu.
Na nyinyi mshajua.
Zi hatujui.
Zi hatujui hiyo ingine.
Mnajuaje sijasema?
Si ulikuwa umefika daba ya tatu.
Na si zilikuwa tatu ama.
Zilikuwa tano.
Ulisema Da Place, Black Pearl, Daba.
Ilikuwa ulisema da place ya kwanza Black Pearl alafu daba. Niko Mega City.
Huyu jamaa maana nakupeanga gigs Daba atakasirika.
Hizo mbili ni gani? Hizo mbili ni gani?
Unaniweka number 3.
Acha.
Zote ziko bien, ndio maana tumezitaja top 5, unaelewa?
Unajua mimi nimejibu. Mimi nimejibu.
Top 5 inamaanisha
According to reality.
According to swali.
generally, unaelewa, jibu swali. Unajua generally madenge, pale madenge
Yeye amesema madenge.
Yeah, true,
wako.
Wanajua.
madenge. Mmesikia hii club inaitwa Lux what?
So
Elixa.
Lux si Elixir.
like something.
Lux
Nimesikia kitu kaa hiyo. Nimesikia kitu kaa hiyo.
Star I think ama Lux Ja.
Hiyo
Unajua sikia hiyo?
Kuna fulani nimesikia ilikuwa place Willis Lounge ilikuwa kitambo.
Hiyo ni Alexa.
Hiyo.
Hiyo sasa ni mbaya.
Nimesikia pia hiyo pia
sijafika huko.
Unaweza fika huko.
ime Alafu pia kuna ingine inaitwa mmoja wewe mwenye kwa tawa hapo,
Unakonga kinda party guy ama you don't do party sana.
Nilichorea.
kuna fulani kwa hapo tawa opposite na Kenya Power.
Aliweza.
Achana Alleyways. Kuna tena hii opposite hivi Kenya Power huko place wanauza mamenje. Kuna hiyo street hapo hivyo.
Si ndio Alexa?
Hiyo.
Alexa, hiyo ni Alexa.
Place Willis
Pale Willis
Pale Willis ilikuwa kitambo.
Lounge ilikuwa kitambo. Hapo pia kuna shika sahi mbaya.
Ya nasikia hiyo saizi ndio imeteka wa super wengi.
Hiyo ndio hot cake sahi. Hiyo ndio hot
Na pia kuna ingine nasikia sasa hizi sana ni kubaya.
cake.
CB Lounge. Umeenda hapo hivyo uka perform?
Azi bado.
Bado hujaenda hapo.
Sibilance.
Ni hata
Hiyo sasa sio mbaya. Wacha sasa niwaambie mbaya.
Abu sema mbaya.
Unaona hii wiki nilisikia ma CEO wa hii club inajitanga, hii club ya iko jiji inajitanga nini?
quiver.
Quiver Lounge.
Quiver Lounge.
Nimesikia hiyo river.
Nasikia wanadai sana kukuja sasa.
Nasikia hiyo river.
Quiver Lounge wanakuja.
Sasa hapo ndo tutakuwa tunavuta.
Nasikia walimit huyu jamaa wa city manager anajitanga aje?
Hapo.
Usijui.
Abala sijui wanga ama si ndio huyu jamaa?
Nilimsikizia.
Walimit city manager kuorganize sasa vile wanataka kuletea manze dundai.
Sasa si wanafaa kutafuta sasa base ya kuja ku
Nasikia tu wanataka kuchukua kwa, mnakumbuka Signature?
signature.
Bana Signature ilikuwa fire bana, kasi hata waliifunga.
Signature ilikuwa mbwaya.
Hapo ndo nataka ku nini?
Signature ilikuwa mbwaya.
Ndo nataka kuweka
Nasikia hapo ndo wanadai kuinini.
Signature ilikuwa mbwaya. Imagine nilikuwa tini, nilikuwa under lakini nilikuwa naingia Nilikuwa naingia signature but
Sherehe ilikuwa huko.
pale.
nisiseme hii. Nilikuwa manze.
Umepeana hawa see. Ya.
Underage.
Nilikuwa mdogo saa hiyo time nilikuwa mzito. Nilikuwa mdogo lakini mimi unajua passion. Na lazima tu ningejiperform.
Ama ulikuwa nyinyi wale mlimea ndevu. Ah bro, nakucheki pia uko na ndevu. Ulianza kumea ndevu wewe.
Mimi
Nyinyi wale mlianza kumea ndevu for high school ama?
unajua hata nikienda hivi nisimame hivi bonza niangalie na nimebanja na nimevaa digolo.
Naona hizi ndevu ni ngumu. Anaangalia hizi ndevu.
Anaangalia vile kijana amebanja namwambia
Pita kijana.
Wewe ingia, wewe ni miangi, wewe ni yangi, wewe ni mtu mbigi.
ingia. Miangi. Lakini unaweza pata ule msako na ndevu wanamwambia bu tulia. Tulia. Tuonyeshe ID.
Kwani hapo hiyo kidole ulikuwa umenyoa ndevu mara kaa 17 nini?
Ilikuwa ni strategy.
Juu unajua si ni luku.
Luku tu, ilikuwa ni luku. Mimi kwa nikipiga luku hivi hadi bonza na T.
Anajua ni mtu mbigi, mtu mdogo hawezi piga luku kama hii.
Anajua ni msembigi. Azapiga luku kai.
Sasa nasikia hapo Quiver wanadai kuingia hiyo base ya Signature. By the way, mimi nitaweza furahia kurudi huko kupiga sherehe.
Mimi nitakuwa napiga sherehe daily.
Ah, huko naenda kwa pia alafu unajua
Ah, ile place ilikuwa na nice bana. Mimi nilikuwa
From Monday to Monday.
wataleta ile vibe fulani.
Kuna vibe fulani Signature ilikuwa nayo. Mimi sisikange unajua mimi nilikuwa naishi hapa nilikuwa naishi hapa Lower Railways. Nikikuwa hiyo secondary na Raima, nimeishi hapo Lower Railways hapo hivyo. Manze nakwambia sigi ilikuwa ikipiga usiku.
Mna feel dope tu hizo area.
Dirisha yetu unajua tulikuwa na dirisha fulani zile za glasses alafu kuna na zile lock. Kwa sasa nilikuwa nachanga hivi kwa dirisha ndo fresh air ingi, kwa nimedoze juu nilikuwa na sweat.
Unasikia tu prrr.
Sasa unasikia tu dirisha na prr, nashika rada prr prr prr.
Prr, prr. Buda.
Hiyo nilikuwa nafanya naamka usiku.
Mimi kuna unaenda sherehe, unaenda ucheze hapo ngoma, iko aje?
Naenda kuangalia rada. Bana, nilikuwa matime za kwanza nilikuwa naangalia hivi naangalia ni rada.
Unasema hao watu hawezi niharibia usingizi, sasa nini nipige sherehe na wao sasa?
Na nikaenda hivi bana pana na mabozi wangu ya nengi. Nashinda.
Wako ndani mbaya.
Uko tu soko tu on yani.
Ni kwa on mbaya. Kuna bozi wangu fulani alikuwa anaitwa Jack. Nilikuwa nampata huko na muuliza, Jack rada. Napata Jack huko manze na nashindwa. Jack, ni ako sherehe ni mwezekana dozi.
Ako sherehe kama overage, ako sherehe kama overage.
Si ni miaka yangu manze.
Lakini anapiga sherehe kama mtu mbigi.
Anapiga sherehe mbaya.
So about your story ya Quiver, nasikia imeleta controversial fulani ati Kisumu the same same people hupatanga the same deals.
Wazee wamemachua mbaya.
Kwa deal nini zikikuja hapa? As in naongelea about hosts, naongelea about hao ma MCs nini nini.
Sasa na
Nasikianga the same same ndio uji kwanga wameji nini?
hiyo ni kitu
Wameji sign kwa hizo contract. So una realize wase wengine wapate opportunities. Hiyo opportunity inakuja, but the same same people ndio ujiandika kwa hizi list za ma watu wanadai kuwa kama MCs, ma DJs, manini. Ama mjasikia hiyo story?
So mostly kuna hiyo style
Hiyo stuff ni gatekeeping in another way. As in we kama DJ mwanaume kama up unataka kufanya
so ni wase wale wase wanakuwa the same same people ndio wanakuwa wanaji introduce for the same same people. But kuna wase wengine wanakuwa na idea ingine legit kuliko wale wase wamekuwa, unaelewa?
Same same people.
Na hiyo kitu ndio inafanyanga maybe atu grow kama Kisumu, unaelewa?
Lakini kuna gatekeeping, unaweza kubali hiyo?
Gatekeeping iko Kisumu sana.
Iko sana manzi.
Juu kuna young mind size zimekam mwenye ni more zinaweza kuwa more profitable kuliko zile idea za kitambo. But kuna ile gatekeeping iko, unaelewa?
Kuna wajamaa jua hawataki watu wengine wakule.
Wase wezi move, wase wasengi wataki wase wengine wadishi, but ni idea fit means a benefit both parties, but hawaoni onda ku benefit solo.
Unajua hiyo stuff ina happen hadi kwa hizi ma events kubwa kubwa hizi na kina nani wanakuja watu.
But
Unajua wase waliama wakaenda Nairobi.
kuna
Hiyo ni ukweli, kuna wasanii walikuwa yes hapa but wakaama waende kujaribu industry ya Nairobi. But gigs zikikam, wase wa Kisumu hawapewi gigs.
wengi sana.
Ni wale.
Sijui kwa nini.
Wase hawapewi gigs.
Abu tuambie pardon Pabblo. Abu tuambie.
Ah, Pabblo na amehack hii system.
Wacha tuambie.
Huyu jamaa ameanza kupiga ma events hapa hivi.
Ndio maana nataka tuambie.
Hebu atushow.
Atushow kwa nini? Atushow ni aje?
Pabblo tushow.
Buda mngeza jo venye na hema.
Hai Pabblo.
Umesema una hema hapa chini ya maji.
Na hema. Napigishwa malap.
CD.
Napigishwa malaps.
TD.
But ni ile tu
Una cooperate kuna hizo laps.
juu pia najua lazima tu ningepigishwa hizi malaps.
Ulikuwa ready for the laps.
Nilikuwa nishajua once upon a time nilipigishwa. So nilikuwa tu obviously hawa si lazima watanipigisha.
Yeah.
But kitu mimi nimenotice bro, man, na hii shit ya Kisumu. Sasa wase wanapendana. Kwanza sasa hii kitu naweza kuwa proud of. Kisumu sasa hii kuna hiyo wave imekam ya wasanii yenye Wako na unity. Like kuna venye wasee wanaweza recognize msee, ni aje G,
Huyu ni msanii eh.
Don Pablo ni mzii, ni aje ule boys ni mzii. Unaona? So mi hiyo ndo kitu napenda na kitu naweza.
Unajua alafu hujaambia hadi mafans wako wanatoka mtaa gani. Unajua tuko side Nyalenda. Sasa unajua wase wanakuwatch saizi mostly.
Yes, but una represent mtaa gani juu Kisumu?
Wase wanatoka Nyalenda, unaelewa? Tunataka tunakuintroduce kwa tuko Kisumu but tunakuintroduce kwa mostly kwa mafans wetu.
Sasa nation.
Unafaa uambie hadi unatoka mtaa gani?
Lazima manze. Utapata umarket hadi doba zako.
Kabisa kabisa.
Hii ni consistent fan base bana.
Unafaa uambie wase hadi umetoka mtaa gani before tupeleke na hiyo rada.
Yeah.
Yeah, true.
Yeah, manze. Mi ni msee wa Manyatta manze namba 9.
Manyatta namba 9.
9
Nyalenda namba.
Manyatta ni namba.
Namba 8.
Umeweka 9 bro. Huyu asha book 9, zidi 9.
Nimeka 9, si amesema 9. Si ni 9, amesema namba 9.
Hiyo ni Manyatta, amesema Manyatta namba.
Si amesema Manyatta namba 9.
Manyatta namba 9.
Nyalenda ni namba.
Nyalenda inakuwa namba 2, namba pinga.
Ama
Jamii disco girada, lakini nenda kuulizia boys wangu.
lakini sisi ni no numbers for now.
Sisi tunakuwa wajinga kila time.
Next time tawaambia, next time
Tunakuwa wajinga kila time, hatunanga namba.
hatuna namba mazee.
Tunacheza kila namba.
Nasikia sijui gani ni 44 Lolwe. 44.
Kondele.
Kondele ndo 44.
44 Kondele. Kondele si 44.
Kondele ni?
Lolwe ni
Kondele namba 8 ama.
hey, 8 umesha hey, hapana hapana.
Manyatta namba 9. Lolo namba 8.
Ah, usiwape, usiwape.
Kondele 44.
Wewe nimeshiriki
Azina like na rugo. Ana rugo get na unajua ule mse upandanga mat dealer.
Ngoja, ngoja.
Wacha nikuulize.
Ama si upandanga mat.
Mi upanda
Mimi nauliza hizi namba zilikuwa zinakaa maje juu kama kuna mtani na inaitwa 44 gani ni 30 something hapa katikati, ama hizo namba zilirukwa tu.
Upandanga mat. Hazikurukwa, lazima
Nilipenda route.
Kuna mtaa inaitwa hizi 30 something.
route, lazima route. Kuna route lazima ikipita, lazima uandike hivyo. But mostly unaelewa sisi watu wa Nyalenda, si unajua sisi tunakuwa na means mbili.
Route iko.
Either tuk-tuk ama senke, unaelewa?
By the way, mtaa yetu ndio hii mtaa ndio hatunanga mamati za Nyalenda, hizi zinaenda tu Nyalenda.
Wase aya tunanga wase wa nini?
Ni matuktuk tu.
Wase wa mat. Unaelewa? Juu msanii za piga tu lap kutoka Tawa ainge hivi. Ainge hivi nini? Ainge hivi Nyalenda teketeke. Kuliko kutoka hivi Tao kuingia Manyatta. Unajua ni distance. So lazima kuko tu na mat. Ukienda Kondele, Lolwe, Migosi, Mamboleo, lazima uko tu na mat. Juu hizo ni out of the town. But sasa sisi Nyalenda tuko in, tuko ndani ya town. Sisi tuko town. Ukisikia milimani, sisi ndo tuko milimani, sisi ndo tuko tao.
Tao.
Kuna lower milimani na hapa
Nasikianga nyinyi
Ah, si tuko tao.
milimani, milimani.
Kilimani B.
Milima onjo Nyalenda na Milimani tumeseparate tu na road.
Narudi tu.
Narudi.
Of which tu huwa mngeusi ukiamua kasiriko mwambie tu mimi niko hapa tu lower Milimani ndio ukakunywe. Huko mbaya.
Uko Ital.
But unajua kitu moja nimegundua, nimeobserve with time ni kila tuseme kila area, tuseme maybe for example ghetto, because mimi natoka ghetto.
Huko mbaya.
Kila ghetto lazima upate kuna opposite wenye wako fit.
Wako bie.
Ama maybe wako middle class.
Sasa unasema Manyatta kuna gani iko fiti?
Arena.
Wacha nikuulize, acha nilete.
Arina. Wewe unasema ati Arina.
Naleta nataka sikia.
Wewe unasema ati Arina.
Bado nazileta.
Arina wako fiti wapi?
Azi.
Bado nazileta.
Sinaileta.
Arina wako fiti wapi?
Ah, leta. Leta.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Arina wako fiti mahali.
Unasema Arina shida hii.
Ngoja, ngoja.
Wewe tuambie tu.
Unadhani nataka kuleta sasa controversial na ni serious.
Lolwe, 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 lolwe.
Sikia, Lolo umeenda sana, ngojea.
Ati Lolwe.
Nataka kuleta controversial very serious.
Lolwe umeenda huko juu sana.
Kati ya Manyatta na Nyalenda, unadhani gani watu wako fine tu bro?
Kimadenge ama.
Wagani tu tunaishi fiti.
Everything tu. Wakaenda kwa top.
Wagani security iko fine, insecurity zimededi.
Security iko pia.
Yaani una feel tu wase wanaishi fiti.
Vijana wanapiga boka, unaelewa?
Kati ya mtaa ngapi?
Vijana youth, mayouth wanajituma.
Nyalenda na Manyatta, una feel? Sema, usiogope bana.
Kuna development. Unaona ni wapi?
Bro, kwote bro.
Ay, sema ukweli bana.
Umesema ma MP wa kwetu wapigi shughuli.
Si wote tunapiga show.
Like una feel mtaa gani manzi iko on?
Watu wapi wanapiga shughuli pia?
Umeika Nyalenda kweli?
Mara once.
Umeika Nyalenda? Ah, we basi kama ume
Nyao.
Nyauri, ulipata security hapo iko aje?
experience.
Nini kitu
By hiyo time ilikuwa dead.
Ilikuwa noma.
Ilikuwa genje. Wewe mnasikia watu wa mtaa vile mnafanya wase.
Wazee,
Msifanye wase watoke mtaa.
Ni kijana mbigi sana.
Wazee walifanya boys akahama ikabidi.
Fanya boys akahama mtaa. Abu tupeleke rada.
But ilikuwa
So
Ilikuwa tene, si ndio? Ilikuwa tene sasa hiyo bana maboys wa Nyalenda bana saizi Nyaori kwanza ukiingia hivi Nyaori uingie hivi hivi hadi huko side za Kilo.
ukicompare insecurities.
Maboys wanajituma.
Ndio watu job mbaya, watu wako shughuli.
Maboys wako smart. Sasa maboys wako smart.
But sahii kitu tunapenda na maboys, like si wote tumeka mtu wa awareness. Unacheki, unajua kitambo tulikuwa tumekaliwa kiakili. Like, ni aje lazima sijui usome, sijui ufanye nini ndio kwa mahali. Siku hizi unajua akili yako ndio inakuokolea.
Yeah, true.
Kichele le.
Okay. Akili yako ndio inakuwa.
Akili yako
By the way, nini ili inspire your music career ama your path yako ya music?
What inspired your music? Kama we Don Pablo.
Nini kuinspire ukasema, you know, na like kama Don Pablo, I wanna do this shit.
Ulianza kudo music
Hata kama unajua tukubaliane tu wote, hii industry yetu sio rahisi. Industry ya music, entertainment, kwanza Kisumu.
kwanza Kisumu. Kwanza Kisumu si rahisi.
Ukiongezea ni Kisumu buda.
Ukiongeza ni Kisumu umemaliza kila kitu.
Bro, huku sasa sio rahisi kabisa.
Juu si rahisi kabisa. Wewe ulimanuva aje, ulimanuva aje.
So nini unajua lazima as much as industry yetu ni ngumu, kuna zile vitu zilikuinspire as Pabblo. I wanna build this brand, I wanna come up. Yeah? Kwanza give it up for you manze, to clap you boy.
Mazee tunapatupatia applause mimi.
Give it up for Pabblo. As much as industry yetu manze ni noma, aliamua manze ku come up na hii shit yake na the guy is pushing. Manze ulikuwa KBC hapo last, ndio? Yeah, give it up for you. So, hebu tuambie like nani alikuinspire hii music career yako ilikamaje? Unajua sisi tunaweza ongea UPUZy Corner, tunaona a lot of stories.
Yeah.
Hatujaimaliza kushare.
Tunataka kusikia hizo upuzi ulifanya ukafika hapo.
So, sasa hii tunataka uongeze sauti because sasa our fans wanataka kumove to your msubscribe kwa umeomba wa subscribe. Msubscribe kwa Pabblo, Don
Don Pablo.
Pablo DON PABB.
Pablo. Manze huyu ni msanii mbigi sana. Lazima tumsupport bana. Kisumu lazima to grow. So na tunataka kujua like what inspired your music journey and everything. Hebu tupeleke na rada.
Ndio ufike hapa hivi.
Unajua kuna zile story wasanii wanaweza sikia wako like, this is why I'm here for this nigga. You get, eh?
Ndio maana uli Don. Kwa nini?
Ndio kwa sababu ni Don, eh?
Lakini sasa unajua story ni refu.
Yes, nataka tu usummarize.
Nataka you make short. Summarize.
Unajua in Kenya tulipewa chance ya kuandika insha, una create story. So 40 minutes na umecreate, sasa tunakupea the next like 10 minutes usummarize hiyo story yote.
40 minutes.
Hata 10 minutes ni mingi. Hata unasema 1 minute.
Tuambie nani alikuinspire, ulikamaje, ukaanzaje?
1 minute tu.
Juu kuna video yako pia niliona.
Juu umetuambia umetoka Nyalenda, umeenda Manyata.
Kuna video yako niliona ukiwa mdogo bro, umedance bana kwa podium fulani.
Nilicheki kijana amejituma mbaya.
Man.
Hata mimi nilikuwa mbaya kwa hizi maroad show.
Like,
Ilikuwa road show, ilikuwa road show jamani, ilikuwa road show.
Nilikuwa tusikia banda.
Ulipewa shati ama Coca-Cola bro kunywe.
Fanta ya orange.
Fanta orange.
Kale kadogo. Mkate tuling'ang'ania.
Mkate ilibidi mwarushe juu mng'ang'anie.
Mbaya mbaya.
Kama una nguvu ukuli mkate.
Ni nini wewe acha.
Soda ndio ulikuwa na yako ya kuteremsha mkate.
Yeah. Umetoka kwa crate.
Juu niliona hiyo video nikashangaa, kwani this guy ulianza kitambo nini? Isiku ulianza ukiwa mpienga man. Hiyo time nika ulikuwa pia na dance crew juu kulikuwa na jamaa wake boy mwingine mrefu. Wanapiga na yeye moves hapo hivyo mbaya mbaya mazee. Hawaachili. Kuliendaje mazee? Hebu tupeleke na hiyo story yako. Sasa hizi ndio story watu wanataka kusikia, no. As much as ni UPUZy Corner Podcast, hapa ndio sasa kuna serious fan base. You get, eh? Wasiona wako there for you, there for our guests and everything.
Wasa wanataka push.
So this is your time bro, this is your time.
Peleka na rada.
Tuambie vile ilianza. Take through your journey, you get?
Yeah.
Yeah.
So, journey yangu manze imekuwa funny. Journey yangu imekuwa funny. Kiplani, unacheki.
Funny in terms of tutacheka hapo hivyo mbele.
Crazy ama.
Ama crazy ama funny. Unajua kama ni funny. Okay, tuendelee. Sasa
Sema, ukiimagine ni movie utaona ni funny.
Ilikuwa kama movie.
Ilikuwa kama movie. So as in mimi nilijigundua, unajua lazima kuna ile time kimsanii unajigundua.
Yeah. Would you realize and stuff, eh?
Yeah.
Unaweza kuwa born with, but lazima ujigundue some point. So kuna point like tuko tunacheza. Unajua nilikuwanga mchiki, nilikuwa mcrazy man.
Ah, bro. Na hiyo sauti ulikuwa mchiki, hiyo sauti kidogo.
Ai,
Ah, Kali, hebu bonga.
Ndio maana unaambiwa msana za change, msana za change.
Kali bonga je story, usiache hiyo story enda.
cheki, cheki, cheki.
Tupeleke na rada, ulikuwa chiki design gani?
Unakuwaje chiki? Unakuwaje chiki aje na sauti kidogo hivyo?
Ndio maana nataka kujua chiki design gani.
Ulikuwa na whisper na wewe ni chiki.
Sikia, sikia. Kumbuka wase wana grow, kuna puberty, kuna adole.
Adone ni kuchapa ikaua sauti.
Kuna adolescence, kuna puberty.
Before. Sasa yangu ilikuwa before, unacheki. Sauti bado ni kali kali.
Bado iko imebreak.
I know, tunacheki, kadogo.
Cheki.
Voice.
Kisoprano hapo.
Sana kuangalia mara mbili. Umebonga ama?
Ulikuwa cheeky before adolescence?
I like my childhood, yeah.
Ama after adolescence bado ulikuwa cheeky?
Yeah, childhood, eh.
Your childhood, yeah.
I like nilikuwa too crazy.
Cheeky and stuff.
Like bro ikiplani juu unajua umeibia bro like
Yeah.
Yeah, true.
cheki hiyo ndo lifestyle unaona.
Mm.
Yeah, so kuna time fulani tulikuwa tunacheza game fulani tukiwa wadogo tu. Inaitwa Brikicho. Kuna ngoma yangu fulani inaitwa Brikicho.
Brikicho nimeisikia.
Yeah, nimeficha hapo Bliki Boys.
True.
Mm.
Actually hao ndo wamenificha zote ni zamani.
Mm.
Ilikuwa hiyo Brikicho ilikuwa ngoma yao.
Ni ngoma walinificha inaitwa Brikicho.
Mm. Mm.
So like kuna time fulani kwa tunacheza hiyo game.
Mm.
So ikafika point yangu tani yangu.
Hiyo Brikicho, hiyo ngoma Brikicho iko inspired na hiyo lifestyle yako ukiwa mtoto, like mkicheza Brikicho. As in unajua Brikicho is a
Yeah,
Partly, amesema partly.
collaboration na or partly.
because hiyo time tulikuwa tuna vibe kima boys na kina Bliki, akina
Mm. Mm.
Oh yeah.
Rize, akina Koji.
Mm.
Na mimi hiyo kitu ilikuwa kwa mind like lazima one day one time nita represent hiyo shit kwa job.
Mm. Mm.
On paper kwa Ngodoba, yeah.
Basi ikakam wakaniita kwa hiyo doba, so idea ikakam tukaisili. Sio time like ikafika time yangu ya kuimbisha hii song.
Wewe ulipiga hook. Yeye alipiga hook. Wewe ulipiga hook.
Okay.
Mimi nilipiga hook.
Ni wewe.
Yeah, but yeah, niliwrite the hook.
Kicho. Mm. Mm.
Lakini sio ulipiga.
Tulipiga wote.
Walipiga wote.
Oh, mlipiga wote.
Mm.
Oh, yeah.
But niliwrite the hook.
Wewe ndio uliwrite.
Yeah.
Oh, yeah.
Brikicho, yeah. So like hii time si ikafika point yangu ya kuimbisha song like game.
Mm.
Brikicho, one, two, Brikicho. Sasa mi nikaenda zone yangu nikaimba kimimi, nikaimbisha kimimi. Hadi wase wakatoka mahali wamejificha.
Mm.
So unajua hide and seek Brikicho.
Eh.
Hiyo rada, kwani hiyo ni ngoma gani umetoa?
Eh.
Hapo ndo nikaanza kujua hii shit ni real. Unajua sio time. Hiyo time ilifika, ilikuwa ile time ya gospel ilikuwa
Imeshika. Kuna time hapa Manyumba na gospel ndio ungekuwa msanii ungetamani kuandika tu gospel.
Eh. Si nakwambia hiyo time kulikuwa kumeshika mbaya.
Gospel Sunday, kwanza Sunday.
Kina Bahati, kina Willy Paul, kina Gloria Muliro, kina
Man. Gospel ilikujika dead.
gospel ilikuwa gospel.
Enyewe Kenya ngoma ni wave.
Ndio hiyo.
Hapo uko na gospel by the way. Before uko na gospel?
Yeah, honestly.
Uko na gospel?
Yeah, me.
Umeirelease wapi? Ama umezikanyagia unangojea tu siku kutoka huko uzirelease.
Kwanza niko na book full of gospel.
For real, for real.
Yeah.
Umeandika gospels mingi.
Mob.
So ulianza kuandika gospel hizo time gospel zilikuwa zina trend.
Unaonanga
Yeah, cause pia life ilichangia. Because nilikuwa napitia a lot, unacheki.
Kwani uko na miaka ngapi umepitia lo? Isiku naongea hivi kumbe mazee uko 45.
Ulikuwa umepitia a lot. Abudu peleka na hiyo.
Jo.
Sisi ni wale wanasemanga early adulthood ama kitu kama hiyo.
Eh. Mm.
Uko mdogo lakini umekomaa mbaya.
Ulianza kumachua mapema.
Nimeanza mapema, nilipoteza mzai mapema kitu.
Mm. Iko oh, sasa
Ikabidi sasa uko ukomae.
So madhe
ikabidi umeingia kwa streets mapema pia.
madhere litisho tu yenye aje. Wewe ni boy,
Mkue hard.
Mm.
so itabidi umeji.
Jipange.
True.
Cheki.
Mm.
So ilibidi umekomaa mapema.
So mi ilibidi bro. Yeah, so hapo ndo nikajigundua. Though nilijigundua kaa bado kudenga hapo.
Mm.
Sasa ni ile first ndo tu hizi ni hizi tu vitu za usanii tunaonanga kwa The Beat Club One Extra.
Mm.
Yeah.
Nakumbuka hizo ma 209 nini. Nikasema hiyo tu inakuwa hiyo. Sasa ikafika high school unacheki. Sasa naandika ma poems hiyo time.
We unajua kuandika poem bro? We ni kabaya hivyo unaweza tuandika rhyme scheme hapa bana zimefuatana last.
Check, kuna dobangu fulani inaitwa Barua ya Ulimi.
Mm. Ni poem
Ni poem mbaya.
yote.
Kama sijui mnasemanga ni simping, ende ni msikie hiyo.
Si ulikataa usim, lakini iko mistari umerusha hapo mbaya sana.
Nilikwambia lazima kuna moja uchanganye.
Eh.
Lazima tu kuna moja uchanganye.
Mm.
So kuna dobangu fulani inaitwa Barua ya Ulimi, nilitoa 6 years ago.
Mm.
6 years ago.
Yeah.
Hiyo ni kitambo bana.
For real.
Hiyo unajua hiyo ni
6 years ago Pabblo ulikuwa unaimba.
hiyo ni kitambo bro.
Juu of mimi nimeanza kusikia ngoma za Pabblo when time kuna ngoma fulani hapo umetoa.
Last year.
Last year ndio umeanza kurudi. Au ulimba ukaona haijipi ukaacha.
Si unaona waleta na ile story.
Oh.
Mm.
Kwa story fulani.
Tulikuwa kwa story ya tuendelee.
Sasa hiyo time like ilikuwa gospel through
Ndio wave ilikuwa ni ya gospel ya.
ilikuwa So lazima plus life pia kiplani ilikuwa imechangia kwa juu pia niligrow kwa ile family like wanatambua.
Imekuchapa mbaya.
Unajua old school kiplani, millennials, like ni aje tuende church azai
Wewe ni last born. First born. Uko hapo katikati.
watatu.
Wewe ni watatu.
Wautat. Kuna wanei wa mwisho.
Mabro ndo wako mbele ama wademu?
Kuna kao sijui watatu sijui.
Wautat. Na walembe ni wangapi?
Watatu manyo. Father alikuwa mdeadly.
Tulikuwa timu ingine,
Mbele yako ni wangapi?
Walembe ni wangapi?
tulikuwa timu ya volleyball bro.
Mtu 6.
Saba.
Basa.
Lakini mmoja akaamua kwanza aende mbele, mmoja akaamua aende tu mapema.
Volleyball ni 6. Eh? Uko na sibling na menyuria. Meaning uko na masibling wa bigi wa bigi.
Na wabigi wako wawili tu, watatu wawili
Wawili. Maboy ama madem.
mixed.
Boy na dem.
Soko tu hapo katikati.
Alafu ukiangalia Pabblo unaweza dhani yeye ndio first born.
Bana.
Jamaa anajifanyanga responsible.
Bana anajifanya msee ukutana naye mboka.
Mimi nilijua mimi Pabblo anakupea ile figure.
Anakuambia tu rodo.
Azi ni juu
Ni mboka back to back.
Pabblo unaweza ukimwangalia huwezi jua ati ako katika. Nadhani either ni first born.
Ndio maana naitwa Don.
Ama ndio kusema
azina ni kitu naweza sema, si kwetu tulizaliwa maboys wengi kushinda mademu.
Maboys ni wengi. Lazima sasa ungepigwa ngumi.
So yeah, like hakukuwa na ile kubembelezwa cause ni aje, wewe ni boys bana, hizi nini unaniambia?
Ungecheza cheza. Unapigwa.
Nini?
Unaona, toka.
No, umeingia kwa some fights na your bro mbaya.
Ah,
Kadhaa mbaya. Lazima upigwe manze ndio uko straight.
ndio hiyo. So unaona like so lazima unge
Ungekuwa ungetafen.
so though sa mi kuna venye mi sipendi tu kushow like off, unaona. Mi ni wale like wanasemanga underdogs. Ukinichokoza ndo unapigwa kidi.
Lakini hivi hivi.
Fiti,
By the way, usikose kuangalia ngoma yako Kidi, tuendelee.
Sasa kiplani, si nikajigundua kiplani like sasa nikasema nikaanza kufollow up hizi stuff. So nikicheki ngoma niko interested, huyu nani amerekodi shit nini. Unajua bado niko mgreen, sijui shit.
But ulikuwa unaandika poem.
Yeah, nilikuwa nimeanza kuandika. Kipindi nilikuwa lover boy kiplani.
Nilikuwa napenda manguna mbaya.
Ah, vibaya.
Madem, ka shit.
Vibaya. Ah, hiyo siwezi danganya.
Hadi saa hii.
Ah, siwezi danganya.
Kuna madenge wanakuwatch.
Kwani upendi madem bro?
Kuna madenge wanakukiche kwa hii nini?
Saizi kuna riba forex bro.
Anasema tu
Madenge madipo wabaya wa maganja.
Tuko bana, tuko na madem. Tuko na madem hapo mbaya.
Kuna mamokoro hapa hivi kwa wanakukiche bro.
Hadi mamokoro watatu niliwaambia. Tuko mamokoro watatu manze.
Kwa tumewachanua kwa tuchanua.
Wanangoja tu wapate guest fulani mwana ako potential.
Leta huyo don.
Wallahi.
Hey, mashuga mother bro. Hey, watatu.
Ah, hiyo tutaona. Sasa
So hivyo siku hizi upendi madem.
Umeona? Sasa siku hizi rada
Kumbuka kuna riba forex pia, kumbuka.
zi mademu.
bado napenda mademu.
Ah, mimi napenda mademu.
Bora
Pombe sigara.
umefungua
Jina ni Don Pabblo.
lakini mademu unapenda.
Mimi napenda mademu because waliumbwa for us.
Explanation imeniua cause. Hiyo cause imeniua sana.
Hebu tupeleke la rada vile kulikuwa.
Waliumbwa because of us. Unataka kunishika?
Utaki ushiko.
Ah, nimewaona. Nataka kunishika hapa mbele zi.
Lakini unawapenda, hata kama hutaki ushiko unawapenda.
Azi mi napenda.
Wewe ni msepongi, wewe ni msepongi.
Mimi ni msema ndio hiyo ndio.
Rada safi.
Wewe ni msee poa.
Wewe ni msepongi rada safi. Tupatie riba.
Tuliumbwa for that.
Wazee.
So nikatoka like ikafika point nikafeel cause kuna venye my late dad pia alikuwa msanii.
Your dad alikuwa msanii? Your late dad alikuwa msanii?
Alikuwa anapiga doba gani kwake?
Alikuwa anapiga genre gani?
But sawa walikuwa wale wa azi wale wako showbiz.
Alikuwa anapiga ajenda gani? Wale watene.
Alikuwa showbiz.
Wale wanapiga doba.
Wale wanapiga picha na masuitcase.
Wacha
Wale kwa ma 80s huko.
Mmoja alikuwa anatoa hiyo, wale beats zilikuwa kitambo zilikuwa the same.
Alikuwa msanii kwa in terms of kuimba ama msanii wa maluku, alikuwa dripper fulani wa tene. Unajua kuna wale walikuwa wanapiganga masuti, hapa imefura, unagia maluku
Kuna wale walikuwa wanapiga luku,
Pia
zingine dead dead.
photoshoot, na kuna wale sasa walikuwa na record cassette kwa cassette.
Mangoma ya macassettes ya.
Kwa cassettes.
yeye pia kwa mchache by the
Kwa mapicha.
Alikuwa anaimba tu, alikuwa na rap anaimba.
Alikuwa anachapa masuti zake.
Alikuwa kudrip, alikuwa fashionist.
Oh, alikuwa fashionist.
Alikuwa na compose ngoma.
Mpaka mangoma.
Kuna hizi ngoma zingine siku hizi watu wanaimba kama hii yenye
Marumba hizi malingala ama zile mangoma za kitambo hizo.
Kuna watu walikuwa wanaita Wanyika, wale wa sijui nini Wanyika, sijui.
kama hii yenye sijui kama wewe ngoma inaenda Kotirogo.
Sasa ni lunch time.
Ah, zile ziko za kwaya kiplani ya Kotbiro goi Kotochopo
Kothbiro Goi.
Vonenenda na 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 na
Sijamriambo.
Na zinaenda
na na.
Sasa anitoshi.
hiyo bado nimesikia.
Alikuwa mtu wa kwaya.
Wewe alikuwa mzee,
Sasa wanaona alikuwa agenze.
najua hizo doba, najua alikuwa mtu anaimba.
Sasa ndo alicompose hiyo shit.
Ah.
Alikuwa amecomposer, songwriter nini.
Ah.
Oh.
Oh, usanii hivyo ni aje? Hii ni ya generation bro.
Nilikuja niligundua tu baadaye.
After imekuingia kwa dibla.
Later ndio ulikuja kuulizia ukakuja kusikia kumbe yeye alikuwa msanii. Ah.
Eh.
Ah.
Kiplani tuna push sasa. Juu saa yuko hiyo time.
Yeah.
Yuko. Sasa nikapush, ni ile nilikuwa unajua ukiwa mgreen uko na joto.
Yeah, true.
Man, unaweza di give up, like unaweza give in your shit for the just. Mimi nilikuwa natamani kuingia stu bro.
Yeah, true.
Nilikuwa na feel bana azi man. Ni shit niko nayo man, nafaa nifanye kama
Ilikuwa imekuhit yani mbaya.
Kuna yule msa alikuwa anakupusha ama ni wewe peke yake ulikuwa unajipush?
azi ni mimi yani nasema.
Hakuwa na inspiration and stuff.
Ah, unajua sana venye nilikuwa nimewachapia tuligrow like tuseme maparo wengine wenye wanataka yani mkoe ni aje education ni education. Sasa wanataka mko tu rada safi,
Education.
Yeah, true.
Most of the parents Africa wako tu hivyo.
mkwe church, mkwe nini.
Yeah.
Mko tu sijui mkwe church, mkwe nini.
Hata Kenya. Wanataka wana follow system, inaitwa system, wana follow system.
System, ile ya white collar something.
White colony.
Yeah, true.
Ndio hiyo. Ah, but sasa mimi nilisema hizi nini? Nafaa nikuwe hivi.
Panga life yako vile unairada.
Unafuata talent yako.
Yeah. Ah, sasa kiplani mi sasa kufika high school juu hapa Maraima sasa mimi unajua nilikuwa naandikia wasee. Like ile design
Ulikuwa uli perform any stuff, song, poem ama anything
shule.
Raima.
hapo Rima ama kwa music festival?
Ah, Raima bado sikuwa nimejitambua.
Raima alikuwa tunaandika tu madoba.
Huku na perform anything, huku unaandika anything?
Like unajua kuna ile kujitambua like I can do this for in front of people.
Uoga. Ah.
Na kuna ile like mimi naimbanga but
But si bado sina hiyo courage ya kuface.
Uko huku behind the scene.
so mi bado nilikuwa
Huku na hiyo courage.
Ulikuwa behind the scene.
wasi wataonaje?
Uko unataka kutokelezea mbele ya umati.
Wasi wataonaje?
Ulidai kuandika chini ya maji.
So nilikuwa naandika. So kuna wale wasi walikuwa wameshanigundua. So wakitaka kukatia madems wao wanakuja kwangu, ni aje sina nikipoint sijui.
Uliandika maleta leta hadi mimi juu ya art bro.
Mimi maleta 9 nilikuwa na
Mingi.
Uliziandika?
compose. Mimi maleta nilikuwa naandika mbaya. Mimi
Basi hiyo ni team of winners.
Leta moja 20 bob. Hiyo ni
kwanza mabro wangu walikuwa hata kama sijaandika, sidai kuandika.
Ulikuwa do manzinge.
So wananiandikia.
Mabro wako alikuwa anakuandikia. By the way, uli experience your shit.
Suka huyu nguna.
Si ulikuwa pia na bigger bros.
yeah.
Walikuwa nakusaidia kwa hii life ya kukatiana and stuff.
Mabro wangu imagine walikuwa wananiandikia, ilikuwa inabidi wameniandikia letter. So wananipatia tu babik na wananiambia piga sign yako na jina yako.
Eh. Eh. Ulikuwa unaekanga ile space ya ati yes or no.
Unajua hiyo time nilikuwa hiyo time, yes, hivyo.
Ile yes, do you want me or you don't want me? So that I can focus with my life.
Si ndio? Hiyo time nilikuwa nafanya hadi na copy handwriting ya bro wangu ni nini.
Eh.
Sasa nilikuwa najua na iko perfect, unaelewa?
Ikwe tamu manze. Eh.
Iko perfect. Juu English ni ile imefika shule, unaelewa?
Imfika bei manze.
Wameandika vitu zingine hapa hadi denge akiona anasema tu yes. Yes, I want to be a girlfriend.
Hiyo shit ilikuwa serious hadi wasee walikuwa wanapiga perfume kwa maleta.
Yes. Ilikuwa mbaya bro.
Wala.
Wasee walikuwa wanapiga perfume kwa maleta usikii.
Hiyo mbaya sana.
Yeah, like me actually mi huwa na value sana hizo times.
Ifike huko manze na nukia fire na huyu jamani mserious.
Like mi value sana hizo times because hizo ndo times zenye wasee walikuwa real.